Wanaweza kukutumia muamala, umefanya malipo ya kiasi fulani, labda 500,000, 600,000, wakati akaunti yako wewe yenyewe ina 20,000.
Ukiwasiliana nao moja kwa moja, ukiwapigia simu ama ukiwasiliana nao kwa WhatsApp, wanakupatia namba nyingine.
Mpenzi wako kapata ajali, kaumia vibaya, inabidi utume hela ya matibabu, aanziwe matibabu, kisha ndo wewe uje.
Na ukiwapigia, kitu cha kwanza wanakuambia utoe advance ya malipo.
Pengine ni ujumbe unatakikana umuhimu sana umetokea wa kitaifa, lakini mtu hafungui kwa sababu anaona hii ni message ya kitapeli.
Kufuatia matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kujitokeza hapa visiwani Zanzibar juu ya swala zima la utapeli wa mitandao. Mara baada ya kuliona hili, Mshindo TV imefunga safari na kuweza kuzungumza na baadhi ya wananchi katika maeneo mbalimbali, alikadhalika na mtaalamu wa masuala mazima ya TEHAMA. Tumeweza kuzungumza nao kwa kina kuhusiana na matukio haya, wanayazungumziaje kwa upande wao, lakini pia ushauri wao ni upi kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar juu ya masuala hayo. Langu jina ni Hassan Saidi, lakini nyuma ya kamera ni Subira Salum.
Hawa wezi wa mtandaoni wanakera. Unajua nikizungumzia kukera, wanakera kwa sababu sometime moja hivi unapigiwa simu, unaambiwa oya, ile hela tuma kwenye namba hii. Imagine wewe hapo hujakula, una njaa, unadaiwa kodi, mtoto stress, alafu unaambiwa ile tuma tu ile pesa tuma kwenye namba hii hapa, wanakera. Jambo jingine unakuta sometimes unatumiwa muamala, alafu hawa kuna mtandao fulani sihitaji jina, wanaweza kukutumia muamala, umefanya malipo ya kiasi fulani, labda 500,000, 600,000, wakati akaunti yako wewe yenyewe ina 20,000. Mitandao tunaitumia vibaya inatuletea effect kwa kweli. Kwa hiyo cha kufanya tu serikali ijaribu kudhibiti hizi hali, kwa sababu sometime moja mtu na kihela hicho hicho. Juzi kati hivi mdogo wangu alipigiwa simu, anaambiwa hemu hiyo pesa tutumie kwenye namba hii hapa. Maskini watu wa vijijini huko hawajui huku wala kule, yeye akajua ndo pesa anadaiwa pesa hii, ikabidi atume mle pesa ya watu, kaituma, anakuja kudaiwa dakika za jioni, hajui kaitupa wapi.
Wizi wa mitandaoni upo sana, tena hususan kwa sisi ambao tunafanya kazi zetu hizi za kupigiana simu, za kuitwa sehemu, inatokea sana hizi vitu. Kama mimi nilishai kutokea, kuna siku nilitoka katika show, nilienda kufanya show, baada ya kurudi kwenye show ikaingia message kwenye simu yangu, bwana mpenzi wako kapata ajali, kaumia vibaya, na hapa tunapoongea sasa hivi yuko hospitali, kapelekwa Mnazi Mmoja, na ili umuwai apone inabidi utume hela ya matibabu, aanziwe matibabu, kisha ndo wewe uje. Bwana, mimi pasipo kujali, pasipo kufikiria nilituma pesa kweli, kwa sababu tulitoka katika show usiku na wao walikuwa na gari yao nyingine. Sasa ile gari na tulisikia ilipata matatizo kidogo ya tairi. Kwa hiyo mimi niliona ni kawaida kwamba imetokea kweli ajali, nikatuma pesa. Baada ya kutuma pesa bwana, imefika time nimeenda hospitali pale, nafika hospitali pale naambiwa hakuna mgonjwa alioletwa aliyopata ajali na wala hakuna ripoti ambayo imeripotiwa kuna gari imepata ajali. Kwa hiyo nikaona, kwa hiyo hapa kwetu Zanzibar pia uwizi wa mtandao umekuwa ni mkubwa sana na upo. Kwa hiyo mimi naomba sana viongozi walifuatilie hili jambo na wahakikishe hata kama mtu anakutumia message katika simu yako ya kukwambia kwamba mzazi wako au mtu wako wa karibu amepata tatizo, usikubali kwa haraka. Hakikisha kwanza unafuatilia kuangalia kweli tatizo limepatikana au la, kwa sababu mimi niliingia cha kike hiko na kusii na wewe pia usije ukakubali kuingiziwa message ya kuombwa pesa au kuambiwa tatizo lolote la kimtandao kuhusu pesa. Huu ni wizi wa kimitandao, na tunaomba sana serikali pia ifuatilie hili na ihakikishe inawakamata hawa watu. So kwamba tatizo limenipata mimi tu, inaweza likakupata na wewe na mwingine, yakawa mambo mengine. Kwa hiyo naomba viongozi wangu walifuatilie hili, na nina imani viongozi wametusikia na watalifanyia kazi vizuri.
Katika haya mambo ya mitandao haya yanatuathiri sana, kwa sababu mimi nitazungumzia kwa upande wangu mimi kama mfanya biashara. Unajua sasa hivi sisi huwa tunaitegemea kama hivi, mfano kama mimi mfanya biashara, tunategemea hizi platform za mitandao ya kijamii kwa ajili ya kutuwezesha kutangaza biashara zetu. Sasa kama hapa sasa hivi kuna mtindo ambao mtindo huu unatumiwa message, mambo ya WhatsApp au na mambo mengine, unaambiwa sijui tuma kodi hii, kodi hii na mitandao yake. Sasa hapa tatizo linakuja vipi katika upande wetu sisi wa biashara? Kwa maana hata mimi sipati kutengeneza yale matangazo yangu, maudhui yangu, kwa sababu ukimtumia mtu message hapati kufungua akasoma kile ambacho nimekituma, kwa sababu anaona tu hawa ni wale wale matapeli. Na ukiangalia kwenye platform za sasa hivi ambazo za kibiashara zilizofunguliwa kubwa ni platform ambayo tunasema ni hizi broadcast. Lakini broadcast unapokuwa unaiandaa kama mfanyabiashara, kwa maana moja kwa moja inaenda kwa system ya zile zile ambazo hawa matapeli wanazitumia. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kwetu sisi kinaleta athari kubwa sana kiukweli. Kwa ushauri wangu mimi nahisi kama serikali itafute namna ya kulitatua hili jambo, yani immediately kabisa, kwa sababu Kuna vitu vingi tunavihitaji, na sometimes hata sasa hivi zinaweza katumwa mfano kitu kama katika serikali, lakini katumwa kwa njia ya mitandao, pengine ni ujumbe unatakikana umuhimu sana umetokea wa kitaifa, lakini mtu hafungui kwa sababu anaona hii ni message ya kitapeli.
Kiukweli haya masuala ni yapo na yanatokezea, na binafsi mimi mwenyewe lishanitokezea hilo swala. Kuna jamaa alinipigia kwa majina, alijitambulisha kwamba yeye anaitwa ni Babu Sadiki kutoka Mbeya. Yeye aliniambia kwamba yeye ni mtu wa biashara za nafaka nafaka, anauza mambo ya maharage, sijui mitama na vitu vinginevyo, yani kadhalika. Ila kitu ambacho alichoniambia yeye kwamba mimi ni mtu ambaye nitakayekuwa na share naye kufanya naye biashara, kwamba niwe namtafutia watu soko la kutafuta zile bidhaa, yani short mimi niwe kama dalali wake. Lakini sasa so kama hivyo, kabla ya kununua kitu ina maana lazima utume advance, na hicho kitu mimi ndo kilichonifanya nigundue kwamba huyu mtu ni tapeli, kwa sababu haiwezi kuwa kwamba mimi simjui na yeye hanijui, namba yangu kaipataje? Kwa hiyo kikweli haya mambo yapo, na ninachoomba tu kwa serikali kwamba hivi vitu au hili jambo lifuatiliwe. Likishafuatiliwa hawa watu watiwe nguvuni, wakamatwe, kwa sababu hichi kitu wanachokifanya, kuna kama leo mimi tuseme itakuwa hicho kitu nakijua, lakini kuna mzazi wangu ambaye yeye alikuwa hajui, anaweza akamfuadia tu moja kwa moja hiyo pesa, na ukakuta mambo yote ndio ikawa yamemalizika.
Hili tatizo sugu ambalo kwa limejitokeza la wizi wa mitandao, mimi niseme tu kama ili tuweze kupambana na wizi wa mitandao, vijana waepukane na kuwa na tamaa ya kupata mambo kwa urahisi. Wengi wetu ambao kwa wanatapeliwa ni watu ambao kwa wanahitaji kupata mambo kwa nini? Kwa urahisi. Ili kuweza kuepuka hili, nafikiria wizara zinazohusika na vijana basi wapate elimu ya kutosha na wawe katika nani ya kufanya kazi kuliko kupata fedha kwa kutumia njia za urahisi.
Kutokana na matumizi ya mitandao ya kijamii kwa sasa kuongezeka kwa kasi kubwa, kumekuwa na watu mbalimbali ambao wanatumia mitandao ya kijamii kwa nia njema, lakini wengine pia wakitumia mitandao ya kijamii pia kwa nia ambayo sio njema, hasa hasa wakihusisha kufanya utapeli kwa watu kwa kutangaza biashara ama kuonyesha bidhaa mbalimbali ambazo zinauzwa kwa bei ya chini sana, hali ya kuwa sio kweli. Watu hao wanatumia matangazo ya video, wanarekodi matangazo, wanatumia AI kwa maana ya akili mnemba, wanachukua nyuso ama sura za watu maarufu kama wafanyabiashara maarufu, watoa huduma za dua, mashehe, watu wa maeneo ya biashara kama vile wauza Vespa hizi, pikipiki, TV, lakini wanatumia pia wanasiasa. Tumeona viongozi mbalimbali wa kisiasa wakikanusha kutohusika na utoaji wa huduma kama za mikopo ambazo zinapatikana kwenye mitandao. Kwa hiyo watu hawa wanatumia video hizi ambazo zinahusisha viongozi mashuhuri, wafanyabiashara ama bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kuwalaghai ama kuwaadaa watu watumiaji wa mitandao waweze kuwatafuta. Na watu hawa pia wanalipia gharama za habari zao ili ziweze kuonwa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano, mitandao yote ya kijamii ikiwemo Facebook, TikTok, YouTube na nini na mitandao mingine yote, ili tangazo lako liweze kuonekana kwa watu wengi, unapaswa kulipia. Wanasema sponsored ads. Kwa hiyo yale matangazo ya matapeli pia wanayalipia ili yaweze kufikika kwa watu wengi. Lakini kwenye yale matangazo wanaweka namba za simu kwa ajili ya mtu ambaye atahitaji huduma aweze kuwasiliana na wao. Anapowasiliana nao, wale watu kuna namna ya kuwafahamu. Ukitaka kuwasiliana nao wale watu wanaotangaza zile bidhaa, kwa mfano wanatangaza bidhaa, kwa mfano uuzaji wa Vespa za kisasa kabisa kutoka Pemba ama TV. Ukiwasiliana nao moja kwa moja, ukiwapigia simu ama ukiwasiliana nao kwa WhatsApp, wanakupatia namba nyingine.
ambao unatakiwa wapigie, na ukiwapigia kitu cha kwanza wanakuambia utoe advance ya malipo, na wanataja bei za chini ili mtu aweze kuvutiwa. Kwa mfano Vespa ya milioni 6 mtu ataambiwa milioni 1.5 ama 800,000, na utaambia ulipie mapema kwa sababu Vespa hizo zimekwisha, imebakia moja ambayo usipolipia mapema basi utaikosa. Watu wamekuwa wakidanganyika kwa staili hizi, na mimi mwenyewe nimepata kupigiwa simu na watu wengi sana ambao wamekuwa wakiniuliza kuhusiana na watu ambao wanatangaza biashara zao kwamba wanauza TV kutoka Zanzibar, wanasema anwani zao Pemba, wengine wanasema anwani zao mjini Unguja hapa Bwejuu ama wapi, wanatoa anwani na ukiwatafuta wanakuwa hawako maeneo hayo kiukweli. Kwa hiyo watu wanakuwa hadaiwa. Mimi nimewahi kupigiwa simu na mzee mmoja mstaafu, siwezi kumtaja kwa jina, akaniuliza, bwana, nimeona kuna Vespa inauzwa, nimewasiliana na watu wameniambia ile pikipiki nzuri sana, hivi ni kweli hao watu watakuwa huko? Nikamwambia, baada ya kuchunguza nikagundua watu ni matapeli, na simu wakaiblock kabisa, wakawa wafanye mawasiliano nao. Kwa hiyo ni nani pia ni hase pia viongozi mbalimbali mashuhuri hawa wa kisiasa, wa kijamii, kama wa dini vile vile mashehe, lakini pia wauzaji wa bidhaa mbalimbali ambao wana majina yao yanatumika na matapeli hawa kuwalaghai watu kwa ajili ya kuwadanganya, basi wakapoteza fedha, basi wakanushe juu ya uwepo wa huduma hiyo. Kwa mfano kuna video ina trend sana sasa hivi ya shekhe mmoja maarufu ambaye anaonyesha anatangaza huduma anazotoa, lakini kiuhalisia sio shekhe mwenyewe ambaye anatangaza ile bidhaa, kwa sababu wale wanatumia AI. Kwa hiyo wanachukua mtu sura ya yule mtu maarufu mnayemfahamu ambaye anaheshimika, alafu wanaweka sauti yao wenyewe, inaonekana kwamba anaongea yeye, anatangaza huduma hiyo na anawaambia ni yuko wapi na anapatikana muda gani, aliyakuwa sio yeye. Kwa hiyo pale wanaweka namba za simu, lakini wengine wanaenda mbali, wanatumia pia taasisi za serikali ambazo zinatoa huduma mbalimbali kama vile huduma mbalimbali za serikali. Kwa mfano labda wengine wanasema wanatoa NIDA, wengine wanasema wanatoa mikopo, wengine wanasema wanatoa huduma zozote mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye ofisi za serikali, aliyakuwa sio huduma, sio taasisi ya serikali ambayo inatoa huduma hizo. Na tumeona taasisi mbalimbali za serikali zimekuwa zikikanusha uwepo wa huduma hizo ambazo zinatolewa na hao walaghai. Kwa hiyo tuendelee kushauri pia, kushauriana na watumiaji wa mitandao ya kijamii ambao ni sisi wote wa Tanzania, kuendelea kwanza usilipie huduma kabla ya kuhakiki huduma hiyo. Ni kweli wanatumia mbinu mbalimbali. Kwa mfano, mtu una mgonjwa, mtu anakuambia anatibu ugonjwa ule, basi wewe utakurupukia moja kwa moja, utaharakia kwenda kulipia huduma ile, upate ile dawa ama upate huduma ile ama upate ile bidhaa, aliyakuwa sio kweli. Kwa hiyo kabla ya malipo, kwanza tufanye uchunguzi. Akisema anafanya kazi sehemu fulani, basi muulize duka lako liko wapi. Basi fanya uchunguzi, kama ni Dar es Salaam, kama ni Unguja, kama ni Pemba, hebu tuma mtu. Bwana, kuna duka anasema liko Micheweni sehemu fulani. Hebu nenda kaangalie duka hilo lipo. Yule mtu akaangalie bidhaa hiyo kweli, kama ni pikipiki inapatikana pale au kama ni TV. Unaona? Kwa vitu kama hivyo ndo tunahamasisha watu waendelee kuwa makini, kwa sababu kiukweli mitandao ya kijamii hii ipo na watu wanaendelea kulaghaiwa. Tuendelee kuwa makini katika matumizi ya mitandao hii ya kijamii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inatunufaisha, lakini pia tukiweka tahadhari juu ya matangazo ama hizi video mjongeo, picha mjongeo ambazo tunaziona zenye lengo la kuhamasisha watu kupata huduma ambazo hasa hasa zinahusisha malipo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.